Kubwa sana ya kutengeneza vijana wakaja kufanya vizuri kwa sababu ya mifumo yetu. Na mbaya zaidi ni kwamba kwenye timu za vijana hazipewi kipaumbele. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Yaani tuna wachezaji wengi lakini platform ya kuonekana imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini inshallah kwa sababu tunaona kuna mwanga, naamini ipo siku tutaweza tukasawazisha ya mambo ambayo yanatokea hivi sasa, tukawa na timu kubwa kabisa na nzuri za vijana, wachezaji wazuri.
Wakati Taifa Stars wanacheza, kuna sehemu nilikuwa natazama mechi, kuna baadhi ya watu wakalibeba kama la kwao, wakautoa taifa wakalibeba kama la kwao, na kuna wengine wakachukia, kwa nini kashinda Mpole bwana, kwa nini asingeshinda mtu mwingine? Unahisi vilabu vikubwa vinaendelea kuendelea kudidimiza mpira wetu kwa mashabiki zao?
Wana faida kwa maana hizi klabu kubwa, kwa sababu mathalan kama Simba ukiangalia wamesaidia sana kuitangaza nchi yetu kimataifa kwa kufanya kwao vizuri. Lakini ikija kwenye swala la wanapojitokeza wachezaji kama George Mpole ambaye ni mchezaji mzawa anafanya vizuri tena katika klabu kama Geita, kumekuwa na kasumba ambayo sio nzuri. Yaani leo hii Mpole ni Mtanzania George, na binafsi nimeanza kumfahamu tangu Ndondo Cup. Unajua watu wengi wajua kwamba Mpole kacheza Ndondo Cup, na baada hapo bahati nzuri Mwenyezi Mungu amfungulia maisha, anaendelea kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo tuondokane na hiyo kasumba, yani tuondokane na hiyo kasumba kwa sababu wakati mwingine huwa tunajitia nuksi sisi wenyewe. Kwa sababu mtu kama Mpole ilipaswa kumpongeza kwa jitihada zake. Leo hii unashindana na wachezaji ambao wanaimbwa kila siku. Sio tu kuimba uwanjani mpaka kwenye mabendi huko. Yaani imekuwa tabu. Lakini anapambana nao hivyo hivyo. Labda anakosa style ya kushangilia. Unajua ndio nilikuwa namwambia Mpole siku moja, hebu buni style ya kushangilia. Uende kakutambulisha vizuri zaidi. Hata kina Lusajo kama jamani huko muimbwi, huyu akitikisika kidogo tu basi unaambiwa bendi nini nini. Buni basi na style ya kushangilia. Lakini ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Naamini anaweza akatoka pale Geita kwa sababu always mchezaji mzuri kama yeye klabu kubwa zitakuwa zinamtamani. Swali lako nikilijibu, klabu kubwa zimekuwa na mchango kwenye nchi yetu kwa maana kuitangaza nchi, lakini pia kuleta furaha ambayo watu wengi tunaamini mpira miguuni ni furaha, lakini kuna wakati nao huwa wanateleza kwa sababu ya aina ya viongozi waliokuwa nao. Viongozi wengi wajanja wajanja, yani masamjo. Umeona bwana, yani wao wanafikiria zaidi klabu zao katika lengo la kibiashara, it's okay, lakini ikija katika mwamvuli wa nchi unaweza kupata mashaka makubwa sana, kwa sababu hata hizo klabu ambazo wanaamini wanaziiga kimifano zinafanya mambo makubwa sana ikija kwenye soka la vijana. Leo fuata Ahli wana timu bora kabisa za vijana, ndio maana kina Sherifu wao, kina Awaz ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza, wengi wanatokea timu za vijana za kwao, lakini sisi bado tufanya mark time sana. Kama federation watakuwa strict katika hili kwamba timu za vijana zisiwe tu kama bond ama kama boya tu, zikawepo zikawa na tija, kwa maana mashindano pia vijana yakaongezeka. Mimi naamini tuna kina Mpole wengi sana mtaani huko, wengi akina Samatta wengi sana, lakini kubwa kwa sababu tumelemaa au kuna sehemu hatuko sawa kwenye kuhakikisha kwamba vijana wanapewa platform nyingi zaidi za kuonekana, na ndio maana leo hii ukiona Samatta hajitoi, ukiona si Msuva hajitoi, lakini kumbe kuna sehemu tunakosea kama nchi.
Unaamini staili ya kushangilia inaweza kukutambulisha zaidi katika football
Ndio, bila shaka, hasa kwa nchi yetu ambayo nchi hii ili utrend uzungumzwe, kuna mambo lazima uyafanye kwenye mpira, sio tu kufunga. Unashangiliaje kwa kizazi hiki
cha Instagram?
cha Instagram? Yani lazima utafute namna ya kutrend ili kusudi zungumzwe. Lusajo si huyu anafunga, si ndio? Lakini ana style ya kushangilia, ingawa yeye ndio hapo wakati mwingine anafikirisha na inachekesha kwamba yeye anafanya basic tayari, yeye ni mfungaji, kushangilia huko ni baadaye na nini na nini. Lakini labda kwa sababu tumeathirika pia na kina Didier Drogba, style yake kushangilia, umeona bwana, hata Ulaya wenyewe unaona. Lakini kwa hivi sasa kwa kizazi hiki cha Insta lazima ubuni style ya kushangilia.
Washauri sasa ndugu zako, vijana wako, wadogo zako ambao ni wafungaji, yeye anaamini akishafunga tukashamaliza goli lake tu atalikuta kama Instagram au wapi, swala la kushangilia na acha mashabiki.
Aha, mimi nawashauri waendelee kufanya vizuri kwenye kufunga, wasiache, kwa sababu hiyo ndio utambulisho wa kwanza. Lakini ili waendane na kasi ya sasa ya kidigitali, wabuni style za kushangilia pia, zitawatambulisha, zitawapeleka mjini haraka sana.
Niamini mimi.
Brother Edgar, niseme